Them.
Ken Gachuhi, KTN.
Na serikali ya kaunti ya Kwale imetakiwa kuanzisha mpango wa kutoa sodo kwa wanafunzi wa kike walio katika shule za msingi kama njia moja kukabiliana na visa vya dhuluma za kijinsia. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Huria limesisitiza haja ya mpango huo kuwa sheria ya kaunti ili kuhakikisha unatekelezwa kikamilifu. Kulingana na afisa wa shirika hilo Alex Mwarua, hatua hiyo itasaidia pakubwa kupunguza visa vya dhuluma za mapenzi vilivyokithiri katika eneo hilo. Wizara ya Elimu Kwale imekiri kwamba ukosefu wa sodo unaathiri pakubwa masomo ya wanafunzi wa kike.
Muweze tusaidie, mutulinde kwa jamii. Tulikuwa hohe hahe hapo enzi za zamani, kashukuru mashirika. Sisi twakataa ndoa zetu za mapema.
Kinango tunavyojua ni eneo bunge kame, na kupata sodo zile inakuwa ni changamoto. Ndiposa kumekuwa na hivi visa vingi, kwa sababu mtoto wa kisichana anapokosa sodo zile anaenda kwa malumbukizo ya wenye bodaboda na hawa wazee, na ndio inaishia kwamba ameweza kubakwa kwa sababu ya kutafuta sodo zile.
Wazazi kule nyumbani waweze kuwaelimisha wanafunzi ili wakifika shuleni waweze kuwa na adabu ambayo itawafanya kwamba waweze kuwa na maisha mazuri.
Mimi nasikia tu raha kwa sababu kuna sikia mtoto wa kisichana, na natumai kama yani na wao waweze mweze kutuletea sodo shule, yani vitu zenye mtoto ya kike anahitaji.
Shuleni tumekuwa tukifundishwa kuhusu masuala ya dhuluma ya kijinsia, na walimu wetu walituambia kama msichana apitia changamoto hizi, usiogope kumwambia mwalimu. Kama waogopa wazazi wako nyumbani, kama una mwalimu wako wa karibu waweza ongea naye, ama waweza enda hata police station kwa chifu karipoti masuala hayo.
Na bila shaka ni